Ni wasaa mwingine tena mtazamaji wa Mchomvu TV, karibu katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo, dondoo pamoja na habari kadha wa kadha zilizotufikia hapa mezani, na sisi bila hiana tunazitoa kwako wewe mtazamaji na mwanamichezo wetu kupitia Mchomvu TV. E bwana, leo nina habari moja moto moto kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi inayosema kwamba kocha wa Simba Adel Hachi Benchikha ni moja ya makocha wanaopewa nafasi ya kwenda kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Algeria. Iko hivi, kocha huyo raia wa Algeria anapewa nafasi hiyo baada ya tetesi zinazoeleza kuwa kocha mkuu wa Algeria Jamal Belmadi anataka kujiweka kando na kikosi hicho cha timu ya taifa ya Algeria. Hivyo sasa Benchikha anatajwa kutokana na mafanikio aliyoyapata akiwa na USM Alger mwaka jana kwa kutwaa kombe la shirikisho na CAF Super Cup. Hivyo sasa nchi ya Algeria ama chama cha soka cha Algeria kimedondoka kwa kocha Adel Haki Benchikha, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama itakwenda sawa, basi atakuwa mlisi wa Jamal Belmadi ambaye ametangaza kujihudhuru na tayari ameshaanza kuwaaga wachezaji wa timu ya taifa ya Algeria kwamba anajiweka kando na kupumzika kwa muda. Hivyo sasa Algeria ama chama cha soka nchini Algeria kinatafuta mbadala wa Jamal Belmadi kuchukua mikoba hiyo, na hivyo sasa jicho lao lipo kwa kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Adel Haki Benchikha. Je, itakuwaje kwa Wekundu wa Msimbazi Simba endapo dili hilo litakamilika na Benchikha kwenda kuwa mkufunzi ama kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Algeria? Hii ni Mchomvu TV, endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Mchomvu TV tuko hapa la habari hii ama mpaka mwisho wa habari hii ya Benchikha kama ataelekea kule Algeria kuinoa timu ya taifa ya Algeria. Endelea kusubscribe na kugusa alama kengele, endelea kubaki na sisi hapa, ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo.